Bwana Yesu auliza, kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Maana hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Ndugu zangu, hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Maana imeandikwa kuwa shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani wamefarakana kabisa na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Tena hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Lakini sisi twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Basi ndugu zangu, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake mtu huyo. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia pamoja na yule mwovu. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Walakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu hapa duniani na kamwe hatuwezi kutoka na kitu. Basi ndugu zangu, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kama ndivyo basi, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya kabisa nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tangu sasa basi msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Basi rafiki zangu, jiangalieni sana mioyo yenu, isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, hata siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.